Mheshimiwa Naibu Spika, nikushukuru. Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Shabani Omari Shekilindi, mbunge wa Lushoto kama ifuatavyo kwa niaba ya Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa mujibu wa Sera ya Maendeleo ya Michezo ya Taifa ya mwaka 1995 ibara ya 7 kipengele cha kwanza mpaka cha 7, jukumu la ujenzi na uendelezaji wa miundombinu ya michezo ni jukumu la serikali kuu, mamlaka za serikali za mitaa pamoja na wadau wa sekta ya michezo zikiwemo taasisi, mashirika na watu binafsi. Hivyo napenda kuzikumbusha na kuzielekeza halmashauri zote nchini ikiwemo halmashauri ya mji wa Lushoto kuzingatia matakwa ya sera ya michezo kwa kutenga fedha kutoka katika mapato ya ndani kwa ajili ya kujenga na kukarabati miundombinu ya michezo kwenye maeneo yao. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Shekilindi.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, Lushoto kuna uwanja wa muda mrefu sana, lakini uwanja ule unatakiwa ukarabati. Je, nini mpango wa serikali kuhakikisha kwamba inapeleka pesa kwa ajili ya kukarabati uwanja ule? Swali la pili, kwa kuwa michezo ni ajira, je, serikali ina mpango mkakati gani wa kuibua, kubaini na kuwahakiki vijana ambao wana taaluma ya michezo hususan wilaya ya Lushoto, hasa Lushoto vijijini?
Mheshimiwa Waziri, kwa kifupi.
Mheshimiwa Naibu Spika, nikushukuru kunipa nafasi. Kwa niaba ya Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Shekilindi, mbunge wa Lushoto kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Shekilindi swali lake la kwanza amependa kufahamu ni lini serikali inatenga fedha kwa ajili ya ujenzi wa uwanja huu wa Lushoto lakini viwanja vingine. Mheshimiwa Naibu Spika, katika majibu yangu ya msingi nimeeleza kwamba sera yetu ya michezo imezitaka serikali zote kwa ngazi zote, serikali kuu lakini serikali za mitaa kutenga fedha. Mheshimiwa Naibu Spika, ni rahisi sana kama halmashauri zetu, wakurugenzi pamoja na waheshimiwa wabunge na madiwani tukasimamia kupitia idara ya michezo, fedha zikatengwa na viwanja hivi vitajengwa. Na ninyi ni mashahidi, tumeanza sisi kwenye wizara, bajeti iliyopita tumetenga zaidi ya bilioni 10 kwa ajili ya kujenga viwanja vya kitaifa. Kwa hiyo naomba nitoe rai tuendelee kutenga fedha kwa serikali zote kwa ngazi zote ili tujenge viwanja hivi. Swali la pili, Mheshimiwa Shekilindi amependa kufahamu ni jinsi gani tunashirikiana na TAMISEMI pia kuhakikisha vipaji vinaibuliwa. Mheshimiwa Naibu Spika, sisi wizara tumeshatoa maelekezo kwa ngazi zote na kwa vyama vyetu na mashirikisho kwamba vipaji vinapoibuliwa vyama na mashirikisho waweze kushiriki. Mimi naomba nipongeze Mheshimiwa Spika kwa niaba ya waziri, wabunge ambao na madiwani wamekuwa wakichezesha ligi mbalimbali katika maeneo yao, manake wanaibua vipaji. Sisi kama wizara tunakuja na mtaa kwa mtaa kuhakikisha kwamba tunapofika kwenye lengo la taifa la Taifa Cup tunahakikisha kwamba huko chini vipaji vimeibuliwa.
Waziri wa TAMISEMI.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru. Kwanza nimpongeze Mheshimiwa Naibu Waziri Mheshimiwa PAULINE GEKUL kwa kujibu maswali vizuri. Mheshimiwa Naibu Spika, Ofisi ya Rais TAMISEMI tunashirikiana vyema na Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo katika kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo imetuelekeza kupitia sanaa, michezo na utamaduni tunatengeneza ajira. Mheshimiwa Naibu Spika, nitoa maelekezo kwa mamlaka za serikali za mitaa, shule za msingi na shule za sekondari kote nchini kuhakikisha maeneo yanapimwa na tunapata hati kufika Disemba 30, na nimeelekeza kopi ya hati ije ofisi ya Rais TAMISEMI ili niweze kujiridhisha kila shule ya msingi na shule ya sekondari imepimwa na kupata hati. Tunafanya hivi ili kuhakikisha maeneo ya shule tunapunguza uvamizi ikiwemo maeneo ya michezo kwa maana ya viwanja vya michezo. Lakini vile vile nitumie nafasi hii kuagiza wakurugenzi kufanya kipaumbele kwenye bajeti za mamlaka za serikali za mitaa kutenga fedha kwa ajili ya kujenga viwanja vya michezo ni moja ya vipaumbele katika kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika.
Asante Mheshimiwa Midimu.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi niweze kuuliza swali la nyongeza. Serikali ina mpango gani kujenga uwanja wa michezo mkoa wa Simiyu unaoendana na hadhi ya mkoa?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, nikushukuru kwa nafasi nijibu swali la Mheshimiwa Mwidimu kwa niaba ya Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, kwenye mikoa yetu tuna marasi ambao ni wenye viti wa michezo, lakini kwenye wilaya zetu tuna madasi ambao ni wenye viti wa michezo, lakini tuna wakurugenzi wetu, tuna maafisa michezo. Kama ambavyo nimejibu kwenye swali la msingi, kwenye majibu yangu ya msingi kwamba ni jukumu sasa serikali za mitaa wakatenga budget. Mheshimiwa Naibu Spika, ili jambo linapaswa lianze haraka ili wananchi ambao wana vipaji vyao viendelee kuibuliwa kwa kucheza katika viwanja ambavyo ni vizuri. Kwa hiyo nitoe rai kwa mkoa wa Simiyu kutenga fedha kwa ajili ya kuanza ujenzi huo.
Mheshimiwa Sofia.
Asante Naibu Spika kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali la nyongeza. Mheshimiwa Waziri, serikali haijawekeza sana kwenye viwanja vya masumbwi na kupelekea wanandondi kufanya mazoezi kwa kutumia njia za asili ikiwemo matairi. Ni lini serikali itawekeza kujenga maeneo sahihi ambayo wana masumbwi hao waweze kufanikiwa kama kijana wetu Mwakinyo anavyofanya?
Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, nikushukuru kwa nafasi. Kwa niaba ya Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo, naomba kujibu swali moja la nyongeza la Mheshimiwa Mwakagenda kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwakagenda, nikupongeze wewe pamoja na wabunge wengine wote kuhakikisha kwamba mchezo huu wa ngumi unafika mbali. Nikuhakikishie kwamba miongoni mwa maelekezo ambayo tunatoa katika nyanja mbalimbali na katika mashirikisho ni kuhakikisha kwamba miundombinu inajengwa, kwa sababu kila chama cha mchezo kina jukumu kwa mujibu wa sera yetu kuhakikisha viwanja na miundombinu inajengwa. Kwa hiyo sisi tutaendelea kusimamia kama wizara kuhakikisha kwamba haya maeneo yanapatikana.